Ukimsikia mtu analalamika kuhusu miradi ya maji, inawezekana hajui tulikotoka. Tulikuwa na shida kubwa sana ya maji Mbalizi, shida kubwa sana ya maji kwenye kata yetu ya Mjele. Wananchi walikuwa hawana maji kabisa, wananunua maji kama wanavyonunua petroli. Lakini leo hii watu wa Mjele, mifugo na wananchi wote, maji sasa hivi ni ya kumwaga, ni mengi, maji salama na mazuri kabisa. Mbalizi kama unavyoona, ule mradi wa Ishongo ulikamilika, umeweza kuhudumia bonde lote, sio tena kwa kata za Mbalizi tu, lakini kwa bonde lote la tarafa ya Usongwe. Kwa hiyo wametuongezea na mradi mwingine mkubwa ambao unaitwa mradi wa Ilunga. Lakini miradi kama hii imesambaa karibu kwenye kata zote za wilaya yetu. Kwa kweli hii ni kumshukuru Mheshimiwa Rais, tuko vizuri, tuko vizuri sana, na tunapita na kuambia wananchi zile changamoto ndogo ndogo tuweze kuzitatua. Kwenye umeme tulikuwa tumebakiza vijiji kama 9 tu ambavyo tuna imani wakati wowote navyo vitakamilika, vitakuwa vimewashiwa umeme. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, nafikiri kuanzia leo hatujaona tena ile kukatika katika kwa umeme. Watu hawaamini. Mtu anasema ngoja nikachaji simu yangu kabla umeme haujakatika. Sasa haukatiki, kwa hiyo watu watasahau hata kuchaji simu zao sasa hivi. Kwa hilo kwa kweli serikali imefanya makubwa mno, na staili aliyeifanya waziri wa nishati ndio inavyotakiwa, nzuri sana, imekamilika. Amefanya jambo lake na hataki yeye ile sijui kupiga piga kelele, kaupiga mwingi kaupiga mwingi. Sisi tuangalie huduma ya umeme, wananchi inaridhika, na hiyo ni mwanzo tu, kwa vile wamewasha mashine moja katika 9, na hiyo imeleta matokeo chanya. Na hivi sisi tuwaombe tuwaendelee tena kuboresha miundombinu ya umeme ili hili swala ambalo ni la kiuchumi lisijirudie tena.